Sana kwenye hiyo video nyingine nimekatika katikati, lakini nilikuwa nataka kueleza hiki ni kikundi cha Destiny ambacho kimekuja pamoja baada ya kusoma na kusoma na kusoma na kujisamehe na kutoa constructs, zinaitwa construct. Wale wasanii wa Kiswahili wanaweza kusaidia kwa kusuggestia translation ya some of the words that I'm gonna be using. So I can speak Swahili, lakini si some of the words are difficult to find them in Swahili, but if you want to participate with me, you can suggest and see if some of the words that I'm using are going to be helpful to whoever is listening to me. Kwa hivyo hichi kikundi kimejitolea na tumetumia vifaa tulivyo elezewa, tulivyopatiwa. Vifaa hivi ni kujisamehe, kujiamini, self honesty, self directive principle, yani wewe mwenyewe uchukue usukani wako, take your own authority of you, kwa sababu you've never even been an authority of yourself. Hujaijipatia jukumu wewe mwenyewe. Kwa hivyo tumepatia jukumu kilicho nje, tumepatia jukumu viongozi, tumepatia jukumu Yesu atuokoe, tumepatia jukumu Mungu atuokoe, tumepatia jukumu wanajeshi watuokoe, tumepatia jukumu bwana yako, umepatia jukumu, yani you've never taken self responsibility. Sijawahi chukua mimi mwenyewe usukani wangu mimi mwenyewe. Usukani ni self responsibility of and as what I have allowed and accepted, nilichokubali mwenyewe, kwa sababu nimekubali mimi mwenyewe binafsi. I have allowed and accepted, nimeruhusu na kukubali mambo yaendelee vile yanavyoendelea. Hatutaki kuchukua jukumu, hatutaki. Ndio maana unaona tunaenda, tunaona yanavyoendelea. Kwa hivyo kwenye kikundi cha Destiny unaweza jiunga na sisi. Hata kuna tumetoka kwenye tunajua tuko hapa, hapa ni kusema kila kitu kihapa. Jua liko hapa, nyota ziko hapa, mwili wa binadamu uko hapa. Kilicho ama kisicho hapa ni akili. Ukiangalia akili, angalia wewe akili iko wapi. Akili iko Monday, akili iko Tuesday, iko December, iko kila mahali, iko utotoni, iko siku zijazo ambazo hakuna siku zijazo, lakini hayo yote uta find out. Utaenda kujiangalilia kwenye website ya www.destiny.co.za, uangalie mwenyewe bila judgment. You have to be open minded, na si mchezo, kwa sababu hata wewe mwenyewe angalia hali ya anga inabadilika, pesa zinazorota, hali ya dunia inaendelea ikizorota. Angalia mpaka tulimwaga oil. Na haya mambo si ya kucheka, lakini wewe uko wapi? Uko dunia gani kama uoni kilichoendelea? Tumekataa kuchukua, tumejificha kwenye maombi, tumejificha kanisani, tumejificha kwenye pesa, umejificha kwenye akili, unajipatia security na akili, umejificha kabisa. You don't want to see what's going on, you don't want to see the poor, you don't want to see vita, hutaki kuona, unataka kuwa dunia yako na pesa zako na ukae, you want to be in your own little bubble. Unataka kupenda tu wale unajua, unataka kupenda tu hata mapenzi, angalia. Haya ni makala mengine, kwa hivyo tutaendelea na haya makala. Jambo la kusikitisha, la kusikitisha sana.
Man, jiangalie binadamu, jiangalie, jiangalie, jiangalie. Unataka kuua kwa sababu ya dini, unataka kukata mtu mkono ati kwa sababu ameiba. Binadamu, sheria, sheria, sheria. Tumejitengenezea sheria za kutu protect ourselves from ourselves. Neno, wewe ndilo neno unalozungumza ni wewe. Uhai ni mmoja. There's only one life, equal and one. Umoja na usawa wa uhai, umoja na usawa wa uhai, kama unanisikiza. Umoja, one and equal as life, one and equal as life. Yani mimi hapa kama uhai, ndani yangu na nje yangu ni uhai. Kwa hivyo hata ukishuku, hata ukijaribu kutoroka, usome vitabu vya dini, usome nini, upatie madigrii, upate nini, you are still the same, your life. But what have I, tumekubali nini? Tumekubali ati nikisoma sana mimi ni zaidi ya mwingine, mimi ni zaidi ya mtoto. Angalia umbo la mtoto, ni umbo. Angalia nini kijatoka duniani, ama nini kijatengenezwa, ama nini it's not a product of earth. Just check it. What is not a product of earth? Kama unasikia kimombo, nini hakijatengenezwa kutoka ardhi, kutoka mwili wako, mifupa yako, macho yako, gari, nyumba, wanyama, kila kitu. Life is in the physical. Uhai uko kwenye umbo, si kwenye akili. Akili ni picha, halina umbo. Akili haina umbo, lakini tumechukulia akili, my precious mind, akili yangu, akili yangu, akili yangu, nguvu za akili. Lakini sasa uhai unarudi polepole, unarudi, uhai unaamka. Tumesumbua uhai kwa muda mrefu. Kwa hivyo nakuomba ama nakusuggestia uende kwenye hii website www.desteni.co.ze ndio tuweze kushiriki pamoja, tubadilishe hii dunia. Pesa zisambazwe kwa kila mtu duniani. Pesa, kwa sababu pesa ndio tumefanya Mungu. Pesa Mungu, bila Mungu pesa ndio hivyo sili. Angalia, it's the giver of life and the taker of life. Kama sina pesa, shauri yangu, lakini wewe ulio na pesa umebarikiwa zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo sisi kwenye hiki kikundi cha Destiny tunakuja pole pole, hata kwenye politics tunaingia. Kwa hivyo niangalie vizuri, tunakuja kusawazisha uhai, kila mtu apewe pesa sawa, kutoka kuzaliwa hadi kifo. Those are our words. What is best for all? What is best for all? What is best for all? That's real love. Hilo ni pendo kamili. Penda jirani yangu nijipendavyo, kumfanyia mwingine vile ninavyotaka nifanyiwe. Hayo ni maneno ya Yesu. Hakuja kutengeneza dini, hakuja kuwa dini, hakutengeneza dini. Penda jirani yako ujipendavyo. Asanteni.